Wanahabari wa mitandaoni na vijana wamehimizwa kutumia ushawishi wao kinyume kwenye mitandao ya kijamii kuhamasisha jamii kuhusu athari za mabadiliko ya tabianchi. Katika mkutano wa waandishi wa habari wa kidijitali ulioandaliwa katika Chuo Kikuu cha St. Paul, wadau wamesisitiza kuwa kuna haja ya vijana wenye wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii kuanza kutumia maudhui yanayohimiza hatua kamili dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga.
As journalists, as communicators, as digital creators, we are the gatekeepers in communication. Yet, the dominant narratives that often paint Africa paint it as a victim and a backdrop for global guilt. Western media frames us through scarcity, starving, flooded slums, and yet the local voices only come in as footnotes.
Yeah, so this is a call to the young generation. That's why we were referencing content creators, YouTubers, bloggers. They are the ones that are consuming content now. They are the ones that have the numbers on social media. Because when you go online, you have 2 million followers, 1 million followers. What are they using these numbers for? Is it just to entertain? Is it just to create lifestyle content? This same audience that they have, they can project the message of climate change to them. And that is what we want to achieve with this.